Kwa sababu kama ni maombi, wengi tunaomba. Yawezekana hata jana uliomba, yawezekana ulipofika hapa uliomba, lakini je, umetoka kwenye jaribu? Hilo jaribu umelishinda? Sikiliza, anayeanguka kwenye jaribu au nyakati ngumu anakuwa amekosa mambo matatu. Jambo la kwanza analolikosa alianguka kwenye nyakati ngumu, anakuwa amekosa maombi. Sikiliza. Jambo la pili analolikuwa amelikosa mtu alianguka kwenye jaribu, anakuwa amelikosa neno la Mungu. Alafu jambo la tatu ambalo anakuwa amekosa, amekosa imani. Sikiliza, kama imani itashikiliwa na maombi, itasimama kwenye jaribu. Hata uwe na imani, usipoomba unaweza kuanguka, kwa sababu maombi yanaishikilia imani katikati ya jaribu. Maana yake nyakati ngumu zinapokukabili, kama una imani alafu ukayakosa maombi ya kuichochea hiyo imani, unadondoka. Kama unapita kwenye jaribu ukalikosa neno la Mungu, habari yako inakuwa imekwisha. Na ndiyo maana aina ya maombi ya pili inaitwa inua kiwango cha imani.